Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Tukiendelea na kipindi chetu Fi Dhilali Aya, leo tutakuwa na aya ya 63 katika Suratu An-Naml. Mwenyezi Mungu bado yuwakumbusha Makureishi na kutueleza sisi kama ummati Muhammad na sisi kama wanadamu tuweze kufahamu ukubwa wake Allah Jalla Jalaluhu. Mwenyezi Mungu auliza,
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون.
hivi masanamu wenu wasionufaisha wasiodhuru, hivi kweli wao ni bora? Amman yahdikum, ama aliye bora ni yule anayewaongozeni nyinyi, fi dhulumati albarri walbahr, pale munapopotea kwenye giza la bahari na bara, akawa Mwenyezi Mungu atawaonyesha njia wasafiri walio baharini ili wasipotee na wasafiri walio bara ili wasipotee, mpaka mukafika munapotaka kwenda kwa salama. Waman yursilu riyah, na anayetuma mawingu yale yaliyojaa mazito kabisa, bushra, kuwa ni bishara kwenu, baina yaday rahmati, mbele ya rehma zake. Hapa rehma zake Mwenyezi Mungu iliyokusudiwa ni mvua. A ilahum ma Allah, hivi yuko tena Mungu aabudiwaye pamoja na Allah Jalla Jalaluhu ambaye ndiye pekee anayefaa kuabudiwa? Hivi katika hiyo miungu yenu yupo mwenye kufanya kazi hii, mwenye uwezo huu wa kuwaongozeni, wa kuwaelekezeni njia baada ya kupotea kwenu katika giza la usiku? Tazameni wasafiri jamani, wanaosafiri angani, wanaosafiri baharini, wanaosafiri bara, masafa marefu, lakini wakawa wataongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja afikishwe anapokwenda kwa salama. Tazameni na ukubwa wake Allah Jalla Jalaluhu, anavyotuletea mawingu ikawa ni bishara, tukiyaona tukawa twafurahia. Mawingu yale yakawa baadaye kutateremka mvua ambayo ni rehma yake Allah. Akitaka Mwenyezi Mungu mawingu yale yale hugeuka ikawa ni adhabu yake subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Mwenyezi Mungu auliza, a ilahum ma'a Allah, je, yupo katika hao mnaoabudu nyinyi, hao mnaowategemea nyinyi kwamba ni miungu mkawapa sifa za Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, katika hao yupo anayeweza kuyafanya hayo? A ilahum ma'a Allah ta'ala Allahu amma yushrikun, ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yale munaomshirikisha nayo. Ametakasika Mwenyezi Mungu kuwa yeye sawa na masanamu. Ametakasika Mwenyezi Mungu kuwa yeye sawa na chochote kingine munachokiabudu kisichokuwa na sifa na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ta'ala Allah amma yushrikun. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika ahlu tauhid, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نرقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا.